Kumekuwa na uvumi katika muda wa saa 2 zilizopita, haswa jana, kuhusiana na mipangilio ya usalama ya baadhi ya watu mashuhuri katika utawala wa aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta, huku ripoti zikisema kuwa kulikuwa na marekebisho makubwa. Kulingana na ripoti iliyokuwa Wizara ya Mambo ya Ndani na Uratibu wa Katibu Mkuu wa Serikali ya Kitaifa katika utawala wa Jubilee, Daktari Karanja Kibicho alikuwa mmoja wa walioathiriwa na marekebisho ya usalama. PS wa zamani mwenye nguvu sasa amejitokeza na hatimaye kuvunja ukimya wake juu ya swala hilo. Katika mahojiano na The Nation, PS huyo wa zamani anasema kwamba ripoti kwamba alikuwa na maafisa 18 wa polisi si za kweli. Hata anasema hajawahi kugawiwa hata nusu ya idadi inayodaiwa ya maafisa wa usalama. Nikinukuu, "Katika muda wangu wote wa utumishi sijawahi kugawiwa maafisa 18, achilia mbali nusu ya idadi hiyo. Pili, nilipokabidhi ofisi tarehe 5 Disemba 2022, nilisimamisha mali zote za serikali wakiwemo maafisa wa usalama na magari," Kibicho alisema. Nikirejelea chapisho la mtandaoni, "Secondly, when I handed over office on December 5th, I surrendered all government assets including security officers and vehicles. Sasa mimi ni raia mwema without any need for personalized security." Sources say the changes were done by Deputy Inspector General of Police, Kenya Police Service, Edward Mbugua. Na mtazamaji, kwa maoni yako unakubaliana na ya Karanja Kibicho? Nijuze kupitia sehemu ya maoni chini ya video hii.